Kuna tofauti gani baina ya Qurani na vitabu hivi?
Qur'ani imehifadhiwa wala haijabadilika toka kuteremshwa mpaka sasa, na vitabu havikuhifadhiwa na vimebadilika.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Waislamu wanaamini mafundisho ya Torati na Injili yanayoendana na Qur'ani,
Je, baada ya Qurani inawezekana kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya?
na haiwezekani kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya kwa sababu Qur'ani ni sheria ya mwisho.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kambi la hapa tawi la Mwabuma, mkoa huu wa Simiyu. Tunaendelea na vipindi vyetu vya maswali na majibu katika mada inayosema vitabu vya Mwenyezi Mungu na malaika wake. Nipo na mwanafunzi mbele yangu atajibu haya maswali. Karibu jitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Rehema Omari, natokea tawi ya Mwabuma.
Karibu sana Rehema Omari. Ufunuo au wahi ni nini?
Ujumbe wa Allah uitwao Ufunuo au Hai
Taurati ni nini?
ni kitabu kilichoteremshwa juu ya Hadharati Musa.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Taurati ya Agano la Kale.
Wakristo wanafuata vitabu gani?
Taurati ya Agano la Kale, Injili ya Agano Jipya.
Neno Injili maana yake ni nini kwa Kilugha?
Habari njema.
Nani aliyepata Injili?
Hadharati Isa alayhi salam aitwaye Yesu Kristo.
Qurani tukufu ni nini?
Ni jina la kitabu cha sheria mpya kilichoteremshwa na Mungu na kuhifadhiwa neno kwa neno
Qurani takatifu imeteremshwa katika lugha gani?
katika lugha ya Kiarabu,
Qurani imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
kwa sababu hii lugha ni mama ya lugha zote na ni bora na ni kubwa kuliko zote.
Je, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima?
Naam, ni lazima tukijua lugha ya Kiarabu tunaweza kujua kitabu cha Allah. Tunapojua ujumbe vizuri tunaweza kujua vitendo vizuri.
Je, lazima kusoma Qurani na kuisikiliza?
Naam, ni lazima kusoma Qur'an na kuisikiliza asubuhi kila siku.
Qurani tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Imeteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa umi, yani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qurani?
Alikuwa anawafuata wafuasi yeyote anayejua kusoma na kuandika, alikuwa anaandikiwa mbele yake.
Mayahudi na Wakristo wanaamini Qurani tukufu?
Hapana.
Je, vipo vitabu vingine vinavyoteremshwa na Mungu kabla ya Qurani?
Vipo vitabu vilivyoteremshwa na Mungu kama Zaburi, Taurati na Injili.
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama vilivyoteremka?
Hapana, bali watu wao wameviandika kumbukumbu zao baadaye.
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama ilivyopatikana faida katika kufuata Qurani?
Haipatikani faida kufuata vitabu hivi, bali inapatikana faida kufuata Qur'ani,
Kwa sababu gani haipatikani faida ya kufuata vitabu hivi?
kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshavunja na kwa sababu ilikuwa ya wakati husika tu.
Kuna tofauti gani baina ya Qurani na vitabu hivi?
Qur'ani imehifadhiwa wala haijabadilika toka kuteremshwa mpaka sasa, na vitabu havikuhifadhiwa na vimebadilika.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Waislamu wanaamini mafundisho ya Torati na Injili yanayoendana na Qur'ani,
Je, baada ya Qurani inawezekana kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya?
na haiwezekani kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya kwa sababu Qur'ani ni sheria ya mwisho.
Je, inawezekana kuja nabii na kitabu cha sheria mpya baada ya Qurani?
Haiwezekani kuja nabii na kitabu kingine cha sheria mpya badala ya Qur'ani.
Katika zama hizi wapo wanaofahamu Qurani vizuri ni nani?
Na hizo anayefahamu Qur'ani vizuri Saidina Ahmad Masihi aliyeahidiwa, mjumbe wa Mungu.
Qurani iliteremkaje?
Qur'ani iteremka kidogo kidogo na aya 1, 2 au 3 na kuna wakati aya 5
Au
au sura kamili.
ni nini maana ya neno Qurani?
Kitabu kisomwacho.
Idadi ya juzuu za Qurani ni ngapi?
30,
Idadi ya sura milango za Qurani ni ngapi?
114,
Idadi ya mafungo ya Qurani ni mangapi?
558,
Idadi ya aya za Qurani ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na bismillahi.
Kuna fungu moja la Qurani lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Sura Mzamili fungu la pili.
Alama gani inatumika katika Qurani likimalizika fungu moja?
Alama ai.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.